Kristu, twaja mbele zako asubuhi ya leo tukisema ni asante kwa rehema na neema zako. Asante kwa uaminifu wako, e Mungu Baba. Asante kwa kuwa nasi usiku mzima. Umekuwa Mungu mwaminifu, umekuwa Mungu mwenye rehema. Hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa na utukufu ukiwa katika kiti chako cha enzi. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Baba, ni asante kwa kutupa siku nyingine, ni asante kwa kutujalia uhai. Pokea sifa na utukufu ukiwa katika kiti chako cha enzi. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we come before you this morning with thanksgiving and worship. According to Psalm 103 verse 1 to 2. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not his benefits. This morning, Father, we bless your holy name because you have been merciful. You have been faithful, God. You have been glorious, God, toward us. And now we have all the reason to thank you. We have all the reason to praise your holy name. We thank you for the gift of life. We thank you for the privilege to see another day. In the mighty name of Jesus Christ, let this day hear the voice of the Lord. This morning we rise to seek your face. This morning we rise to align our lives with your purpose, O Lord. Be highly glorified, be highly exalted, O Lord. Hakuna aliye kama wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe. Pokea sifa na utukufu ukiwa katika kiti chako cha enzi. Baba, tunaomba ukawe nasi siku ya leo. Siku ya leo ukatupiganie. No weapon formed against us shall prosper, and every tongue that raises against us in judgment is condemned. Father, we ask for your guidance. We ask for your protection. Yes, today we are going to walk in divine protection. Divine acceleration is our portion in the mighty name of Jesus Christ. Receive all our praises. Receive all our worship, O Lord. We repent for our sins. We repent for what we have said, for what we have done that does not please you. O Lord, we ask for your forgiveness. May you wash away all our sins. May you sanctify us, O Lord. May you make us worthy to stand before you, everlasting King of glory. Thank you for our families and our beloved ones. We commit them this morning unto you. We cover them with the precious blood of Jesus Christ. May you be with them in everywhere they go. You be their leader. May you protect them from any attack of the enemy. Father, we pray that you are going to bless the work of our hands, that we are not going to labor in vain. In the mighty name of Jesus Christ, let every element of creation work for our good. Let everything work for our good, O Lord. In the mighty name of Jesus Christ, thank you for our businesses. We commit them unto your hand, O Lord. We pray that today you are going to bring us clients who fits in our businesses. We pray that you are going to give peace in our businesses, O Lord. You are going to teach us how to make profit in this day. For you are the one who teaches us how to make profit. Father, we honor you. We exalt your holy name. All that we need is you. All that we need is your mercy, O Lord. You knew us even before we were formed in our mother's womb, and you set us apart. We declare that we are going to live to fulfill the purpose that the Lord has for us. O Lord, help us in this day. May you help us to walk in obedience. May you give us vision and clarity in this day. We refuse to be delayed. We refuse the spirit of confusion. In the mighty name of Jesus Christ, we declare peace into this day.
We declare courage, joy, and clarity in this day, in the mighty name of Jesus Christ. Father, we worship you. We glorify your holy name. There is no one like you. You are the God of ages. From everlasting to everlasting, you are the same God. You never change, O Lord. You are a merciful God. May you have mercy on us. May you lead us in this day. May you speak for us. May you fight for us, O Lord. We refuse to be mocked. We refuse to be intimidated in this day, in the mighty name of Jesus Christ. May you meet us at our point of need, O Lord. May we receive the blessings of going out and coming back. I declare that we are covered by the blood of Jesus Christ. No weapon formed against us shall prosper. We are of the Lord. We trust in you. May you strengthen us where we feel weary. May you be our fortress. Be our provider and our helper. You are a way maker. May you make a way where there seems to be no way. Many trust in chariots and many trust in horses. Many trust in their family names. Many trust in men and in connections. But our trust is in you, everlasting King of glory. Our trust is in you. Father, we trust in you this morning. We know that this day will bring forth possibilities in our lives. There's nothing that is too big or too small for you. Help us, O Lord. Help us to understand the days that we are living in. Help us, Lord, to stand firm in our faith. You are our pillar of hope, and without you we cannot make it. Without your presence we cannot make it, O Lord. You are worthy of our praise. You are worthy of our worship, O Lord. We worship you this morning. We glorify your holy name. May you be exalted in our nation. May you be highly exalted in our houses, in our working places, in our businesses, O Lord. Let your mighty hand rest upon us. Protect us from any attack of the enemy. This morning we take Power and authority over every assignment of kingdom of darkness. That has been planned against this day, we nullify it in the mighty name of Jesus Christ. We declare prosperity, excellence in our lives. Whatever we handle will multiply, will prosper in the mighty name of Jesus Christ. We are calling upon you this morning, that Lord, you may fight for us, that you may stand with us in every situation, in every circumstance, O Lord. It doesn't matter what it was said or what have been said about us. What matters is you. I commit each and every believer of this church unto you, O Lord. I cover them with the precious blood of Jesus Christ. Those who are going to open their businesses, to their offices, na wenye wanaenda kutafuta vibarua, Mungu Baba, naomba ukakutane na wao, ukawaongoza siku ya leo. Siku ya leo ukawe pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Baba, watokapo manyumbani wasije wakarudi jinsi walivyotoka katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwaminifu. Tunaomba kuongozwa na wewe, tunaomba uwepo wako ukawe pamoja na sisi, neema yako ikatutoshe siku ya leo. Wewe ni Mungu mwaminifu, na nena uponyaji juu ya kila mmoja mwenye hajihisi vizuri. I speak healing upon them from the head to the toe. May you touch them, may you heal them, may you restore their health again in the mighty name of Jesus Christ. We declare that lack is not our portion in this day. For you are our shepherd, O Lord, that we will not want. We pray that you are going to shepherd us in this day. We pray that you are going to be with us. You are going to lead us into green pastures. Let the heaven declare God's glory upon our lives. We surrender all our plans unto you. We give it unto you, O Lord. May you take over, Lord. May you take control of everything. As we continue to pray for the month of August, Father, we pray that you are going to be with us in every day of this month as we level the valleys, as we climb the mountains, O Lord. We pray your presence to go before us.
We pray that you are going to go before us and make every crooked way straight for us. We pray that this is the month of answered prayers. We pray for divine acceleration in the mighty name of Jesus Christ. We will not be delayed, O Lord. Stagnation is not our portion in the mighty name of Jesus Christ. May you give us vision and clarity in each and every day. May you, Lord, give us the strength to overcome. May you silence every heck. May you silence every noise that is rising in our families, that is rising in our lives, O Lord. There is no one like you. You are a mighty God and a faithful God. We reverse every negative word that was spoken against us in the mighty name of Jesus Christ. Father, we love you, we worship you, we exalt your holy name. There is no one like you. Receive all our praise. Receive all our worship, O Lord. We pray that you are going to be with us. We pray that you are going to lead us in everything that we do. Father, remember our siblings, our parents. We commit them unto your hand into this day. We cover them with the precious blood of Jesus Christ. No weapon formed against them shall prosper. May they receive the blessings of God. May they be covered by the blood of Jesus Christ. Thank you, because you are going to do great and mighty things in our lives, in our families. Thank you, because something new is coming out of our families. Today we forgot about yesterday's failures. We forget about yesterday's mistakes. We dwell into this day, knowing that your mercies are new for us in this day, knowing that today is a new day, that you are going to do great and good things in our lives. There is no one like you. Hakuna aliye kama wewe. Hakuna wa kufananishwa na wewe. Kufika hapa ni kwa nguvu zako. Kufika hapa imegharimu mkono wako. Kufika hapa ni kwa rehema na neema zako. Inuliwa na uabudiwe. Wewe ni Mungu mweza yote, Mungu asiyefananishwa, Mungu asiyelinganishwa na kitu chochote kile. Hatuna mwingine wa kuabudu, hatuna mwingine wa kukimbilia. Asubuhi ya leo ni wewe tunakimbilia. Asubuhi ya leo tunatafuta uso wako. May you be with us. May you fight for us. Let favor surround us as a shield, O Lord.
Let this day bring forth favor. Let this day bring forth open doors, doors of double opportunities to be opened in our lives. May you close every door that is open in our lives and needs to be closed in the mighty name of Jesus Christ. Let this day bring forth breakthrough in the mighty name of Jesus Christ. Let this day hear the voice of the Lord and align with the purpose of the Lord upon our lives. Give us wisdom where we lack in this day. Even where we don't understand, O Lord, we pray that you are going to help us to understand. May you send us destiny help us in this day to help us, O Lord, to connect us to our destinies. We refuse our destinies to be caged in the mighty name of Jesus Christ. May you help us, O Lord, even when we read your word, that we may understand of it, that we may know your will. May you open our spiritual ears to hear and our spiritual eyes to see, O Lord. Help us in this day that we may serve, that we may love one another, that we may humble ourselves in everything. Don't leave us. Don't forsake us in this day. Be with us. Let your mercy speak for us in this day. As we leave this place, we declare that we are marked by the blood of Jesus Christ. Our going out and coming in is blessed. As we use vehicle, as we cross the roads, we declare that we walk under divine protection in the mighty name of Jesus Christ. The enemy has no power and authority of our lives. The enemy has no power and authority of our health, of our beloved ones, of our communities, of our ministry in the mighty name of Jesus Christ. May we be able to hear the voice of the Lord in this day when He speaks to us, O Lord. We pray that you will minister to us. Even when we are asleep, we pray that, Lord, you will continue to minister to us. We will not miss our seasons. Fear is not our portion in this day. We are more than a conquerors through Christ to strengthen us. Where there is chaos, O Lord, we pray that you are going to give us peace. Where there is disunity, you are going to give us unity.
Help us to love one another as you have loved us, O Lord. We pray for spiritual growth in our lives, O Lord. May you remove in our circle everything that is killing our spiritual growth, that is emptying our finances, that is emptying our joy. In the mighty name of Jesus Christ. May you transform us. May you use us, O Lord, to take your world to another people, to preach to one another, to speak of your goodness. We trust in you. We believe in you. May you hear our prayer. May you answer our prayer, O Lord, because you are able to do exceedingly abundantly above all that we may ask or think of. We thank you because you have called us by our names, that we belong to you. Thank you because you care for us. May we have purpose in this day. May you encourage us, O Lord. May we receive your comfort in this day. Father, we thank you for the time of prayer. We Pray that you are going to answer our prayer. We pray that you are going to be with us. We pray that you are going to lead us in this day. That this day we are going to testify of the doings of the Lord. There is no weapon formed against us shall prosper. Hatutatawalwa na mwanadamu siku ya leo. Let your will be done in our lives, O Lord. Your will and not our will. Lead us in everything. May we be covered by the blood of Jesus Christ. Even when our names are mentioned in our absence, let your mercy answer for us, O Lord. Let your mercy speak for us, O Lord. Where our papers don't qualify, let your grace qualify for us, O Lord. We silence every voice of discouragement that is arising in us, O Lord. Let not the sun suck from the sweat of our hands in this day. It doesn't matter who have woke up to program the sun, the moon of the stars. We speak over them in the mighty name of Jesus Christ. And we command them to hear the voice of the Lord. In the mighty name of Jesus Christ. All that we need is your mercy. Wherever we go, your mercy to speak over us. Excellence and prosperity is our portion. We declare that our water and food is blessed in the mighty name of Jesus Christ. May you keep us away from the evil. Every arrow sent by day backfires in the mighty name of Jesus Christ. Your word says, rejoice in the Lord. And I say again, rejoice. Therefore, today we are going to rejoice in the day, in the Lord. For this is the day that the Lord has made, that we will rejoice and be glad on it. We are going to rejoice in this day. We are going to witness the doings of the Lord. This day we intentionally possess the gates of our enemies. We take control of them. They will not control our lives. They will not control our families. They will not control our businesses and our works in the mighty name of Jesus Christ. Lord, may you order our steps. For the steps of a righteous man are ordered by God. Enlarge our territories and change all our pains into blessings. Thank you, Father. Thank you, King of Glory. Asante Mwenyezi Mungu. Tunajua utajibu haya maombi. Tunajua Baba utatenda kwa kuwa wewe ni Mungu. For it's in Jesus' name we pray, trusting and believing. Amen. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. I want to share a verse from Isaiah chapter 45, Verse 3, it says, I will give you the treasures of darkness and the riches hidden in secret places, so that you may know that I am the Lord who calls you by name. God is in control and has access to all resources. Amen. Yeah, he has access. Kumbuka hata shetani mwenyewe aliumbwa na Mungu. So God have control over everything in this world. He can provide from unexpected. So let us not limit or box God's potential of his doings. So let's trust in him in this day for his provision, even when circumstance seems to be difficult or seems to be so uncertain or dark. Remember the God that you worship. He knows you by your name. He knows you as Gloria. He knows you as Felix. He knows all of us. So may we set our faith in him, trusting that he will provide for us. Amen. Karibu, Pastor.
Good morning. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Amen. Ningependa tuweze kufunga kwa maombi, tuweze kumshukuru Mungu. Baba wetu wa mbinguni, uketie juu mbinguni, tunalibariki jina lako, tunakutukuza kwa wema wako na fadhili zako, mfalme wetu. Asante kwa asubuhi ya leo Bwana majeshi, ni asubuhi njema ambayo umeweza kuamsha kila mmoja, kwani kwa sababu unatupenda, ni kwa sababu una mipango mema juu ya maisha yetu, and therefore we bow before your presence this morning to say thank you, to exalt your holy name, to honor you, to adore you in the name of Jesus. Dear Father, thank you because of your faithfulness. Thank you because of this day. Thank you, oh Lord, because God, you've watched over us even the entire night as we slept and forgot ourselves. Mostly we dreamt, we do not know where our spirit went. But anyway, we thank you because today we now recognize ourselves. We can see. We are able now to focus. Baba, ni asante. Matendo yako ni ya ajabu, mfalme mwema. Ninakubariki asubuhi ya leo. Ninakutukuza nikisema hakuna mwingine ila wewe mfalme. Asante Bwana majeshi, ni kwa sababu ya mkutano wa asubuhi ya leo, wale ambao wote wameweza kuingia physically na wale ambao Bwana wameweza kufuata online, Baba ukawaonekanie. Baba onekana, Baba tenda katika jina la Yesu. Wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu mkuu, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Thank you Lord, because you have good plans for us, plans for welfare and not for evil, to give us a future and a hope. Blessed Savior, ninaomba ni kwa sababu ya kila mmoja. Baba, ninawaombea amani yako mfalme Jehova, tenda katika maisha yao mfalme. Thank you, thank you Jehovah. Wakati ambapo ulimuita Yeremia ukamuuliza anaona nini, kisha akakwambia naona mti wa mlozi, ukamwelezea kwamba ni vyema, umeona vyema, you've seen correctly, for I am watching after my word to perform it. This morning I bless your name for each and every person. Baba, kuna mpango ulionayo kwa sababu ya kila mmoja. As we refer to the book of Psalms 139 around the verse 13, 14, Biblia inasema ya kwamba you saw the book, you saw my days, even none of them when they came to being. You also saw the book and the days ordained to me, even before None would have come. Hivyo ni kumaanisha nini Bwana? Ya kwamba uko na mpango juu ya kila mmoja wetu. Baba, ninakushukuru ni kwa sababu ya kurasa ambayo kila mmoja yuko siku ya leo. There is a day we were born in this world. There is another day we were not born. Yet, according to the same book of Jeremiah, ulimwambia hata kabla uweze kuumbika katika tumbo la mama yako, nalikujua na nikuchagua kama nabii. Hivyo ni kumaanisha we are not a lost people in this world. In the name of Jesus, how I pray that Lord, wengi sasa wataamka na kuelewa ya kwamba licha kwamba wao ndio hawaelewi, Mungu una mpango mwema. Ubarikiwe Bwana, ni kwa sababu ya kurasa ambazo tumeweza kupita za maisha ignorantly, pasipo kujua. Lakini kuanzia siku ya leo ningeomba ya kwamba Bwana majeshi, kila mmoja Baba aka incline in the spirit, akaweze kujua kurasa yake ni gani katika jina la Yesu. Wakati mwingine tunaumia kwa kutoelewa, wakati mwingine tunaumia maana tungependa tutendewe kama vile jirani alitendewa. Yet you saw the days ordained to us. You saw the book written about us. You saw it before even none of them came into existence. Therefore, our life, our years, our days in this life are before you as pages in the name of Jesus. Na kwa hivyo siku ya leo kuna jambo ambalo kila mmoja anapaswa either kufanya ama kutimiza. Baba, kazi yako Bwana is perfect on your side. Lord, you are working good. You are working miracles for each and every one of us. Baba, ninakuomba that we get spiritual maturity, that we may understand that Lord, tumelia siku mingi, wengi wanasema umetuacha. Baba wa mbinguni, let maturity now incline our mind that we can know seasons and days in this world. Ecclesiastes 3 inasema ya kwamba there is a season and there is time for everything and every season under the sun. Baba wa mbinguni, tuwezeshe tukaelewe kama mtu binafsi tuko wapi, kama familia tuko wapi, kama kanisa kurasa zetu ni gani katika jina la Yesu. Give us the spirit of discernment in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Wakati ule ambapo ulikuwa unamwelezea Yeremia, ni kwamba watu walikuwa wamezoea kwamba ni wewe ni Mungu usiyekuja. They had that notion. They did not see you as a promise keeper. No wonder ukamwelezea ya kwamba ameona vyema, maana unafuatilia neno lako ukalitimize. Mti wa mlozi, the almond tree, ni mti ambao unachana maua yake mapema, mti ambao unatoa maua na matunda early enough. Lord God, thank you because the spirit of delay is no longer in control. In the name of Jesus, my God and my Father, I speak speed to their blessings in the name of Jesus. I speak acceleration, my Father. Baba wa mbinguni, kila kizuizi, jinsi ambavyo ulisema ya kwamba unalijenga kanisa lako juu ya mwamba na malango ya kuzimu haitaitingiza. The gates of hell, the gates of delay, the gates of confusion, the gates of frustration hazitatutingiza katika jina la Yesu. It's not by might neither by power, but by the power of the Holy Spirit, says the Lord. Ubarikiwe Bwana na uinuliwe. Asante maana wewe ni Mungu na kando yako hakuna mwingine. Vile ambavyo ulinena na Israeli na ukawaambia, "Hear, O Israel, the Lord is one." Today, my Father, we are here as a church to affirm that the Lord is one in the name of Jesus. Kumaanisha nini? Biblia katika Waibrania 1 inasema ya kwamba katika siku za kale ulinena na mababu wao, mababu wetu na wale wengine kupitia manabii katika njia tofauti tofauti na pia katika different circumstances, lakini katika zama hizi unanena na mwanao Yesu Kristo aliye ni chapa halisi na mng'ao halisi wa utukufu wako, akisha kuingia katika patakatifu pa watakatifu, akafanya utakazo kwa damu yake yeye mwenyewe, akafanya utakazo wake mwenyewe with his own blood, and also akatakaza hekalu. The hekalu si hapa duniani, lakini hekalu huko mbinguni. Na alipomaliza ameketi katika mkono wa kuume wa Baba. Baba wa rehema, ni asante because he finished the shadow, alimaliza kivuli ambacho kilikuwa kinaendelea. He did exactly, he affirmed.
What was being done by the time of the prophets in the Old Testament ilikuwa kwamba Haruni ambaye alikuwa ni kuhani mkuu alipoingia katika nyumba ya Bwana kila asubuhi, lazima angeweza kuingia na damu ya mnyama. Akishafanya utakazo wake yeye mwenyewe binafsi, anatakaza hekalu, na kisha baadaye wale watu ambao wangefuata kuja, lazima kila mmoja angekuja na mnyama, ndiposa damu iweze kumwagwa, damu ya atonement in the name of Jesus. We bless your name because today, Baba wa mbinguni, hatuko katika zile sacrifices, O King of Glory, my God and my Father, hatuko katika ibada ile Bwana majeshi, lakini it's unfortunate that even today, 2,000 years ago since Jesus died on the cross and rose again and went to heaven, bado kuna watu wanazifuatanisha, bado kuna watu wako katika ile orodha. Baba wa mbinguni, we are here, my Father, to understand and to teach properly, ndiposa kila mmoja sasa ajue ya kwamba Kristo peke yake ndiye wa kuabudiwa. In the book of Corinthians, Biblia inasema, him being in everything and by all things, he is now God. My God, I bless your name. I give you praise. I give you honor, God. Baba ni asante. In the same book of Hebrews and also Isaiah, I think Psalms 45, Biblia inasema ya kwamba therefore God, your God has ordained you. Hivyo ni kumaanisha nini? Yesu ni Mungu, na Mungu ambaye ni Baba amemmwagia mafuta. Isaiah 61, Biblia inasema ya kwamba the roho ya Bwana iko juu yangu, nikayanene makuu ya Bwana, nikafungue walio katika vifungo, to set the captive free, to declare the day of vengeance, the day ambayo ni ya ukombozi. Wakati ambapo Yesu uliingia katika Kapernaumu, in the temple, in the synagogue, ulipoitisha the scroll, ukapewa the scroll of the book of Isaiah, na ukasoma the exact Isaiah 61, and you told the congregants the word has been fulfilled in their seeing, in their hearing. Hivyo ni kumaanisha nini? Yesu peke yake ndiye wa kuabudiwa. My God and my Father, hatutatembea katika kivuli ambacho ilikuwa ya siku za kale. My God, we want to be up to date. We want to be updated in our worship. We want, my Father, to worship in truth and in truth. In the name of Jesus. Baba, ninakuomba. Baba, ni asante maana utatenda. Biblia inasema ya kwamba sisi ni nuru ya dunia. Mji ambao umewekwa katika mlima hauwezi sitirika. Baba, ninakuomba ukweli huu kuhusu Yesu Kristo akiwa ndiye Mungu, Baba, usisitirike tena katika jina la Yesu. As we are getting to the month of worship, wakati mwingine we are not in oneness because kuna wale bado wako katika agano la kale, wako katika mpangilio wa ibada ya agano la kale. Lakini siku hizi, Mfalme, you want us to worship in truth and in spirit in the name of Jesus. Which truth? Understanding that Jesus Christ is God. He was in the beginning, he is and he will come. Blessed be the name of the Lord. Ninaomba Baba wa mbinguni, as we get to this month of August, Baba, fungua watu masikio ya kiroho. Baba, ondoa kila spirit ambayo imefunga the understanding, that we come to this glimpse of understanding, ya kwamba wote tukaelewe, ndiposa tunapoinua mikono mahali hapa, sifa zikakurejelee, confusion ikaondoke katika jina la Yesu, mafundisho mapotovu ikaondoke, mafundisho ambayo Bwana majeshi haijatokana na wewe ifike mwisho katika jina la Yesu. Baba, kanisa lako kama bibi harusi likatakazike. Saidia kila mmoja Bwana majeshi akafue vazi lake la harusi kwa damu ya Yesu. Baba wa mbinguni, sijui ukituangalia kwa jumla vazi la kanisa hili liko namna gani? Tutakaze kila mmoja, wacha kila mmoja kawe na mzigo wa kufua vazi lake la harusi kwa damu ya Yesu. Kila mawaa, kila uchafu wote ambao uko katika vazi letu la harusi, Baba wa mbinguni, ikaondoke. Mwimbaji wa wimbo na akasema tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu katika jina la Yesu. Huenda ikawa Baba wa mbinguni, even in our congregation kuna watu wangependa miungu ya kubebwa.
Kuna watu siku zote wametazamia wapewe kitu wakabeba waione kwa nyumba. Tunaishi katika siku ambazo many have been carrying things, my God. Ni wengi ambao wanabeba Biblia in their bags as an idol, but Lord, you are worshipped in the heart. Biblia inasema ya kwamba in the book of Isaiah 60, 66 ya kwamba dunia, heaven is your throne and earth is your footstool. What kind of a house can we build for you? Oh God, hivyo ni kumaanisha kwamba hautaishi katika jengo lolote lililoumbwa na mwanadamu. Baba, ubarikiwe, maana Bwana majeshi umechagua mioyo yetu ikawe ndiyo hekalo lako Mfalme. Let this understanding ikafikie hata yule mtoto mdogo mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunajikomboa Baba wa mbinguni na mafundisho potovu. Baba, tunajikomboa na nira za dini katika jina la Yesu. Tunajikomboa with the practices that only was focusing to Jesus Christ. And 2,000 years ago, the Son of God was manifested in this world. He came and lived in this world. He overcame the world and the devil and the evil. And the Father has exalted high him above all other gods. Yet we are still in lines. Tunafanya mambo ya nyuma. Baba, ni asante. Bring us to speed. Bring us to understanding. Bring us to where we should be in the mighty name of Jesus. Baba, ninakushukuru Baba, na iwe understanding, na iwe ukweli Bwana. Baba wa mbinguni, John 17:17, ukaomba na ukasema wakomboe kwa neno, kwa kweli ya neno lako. Neno lako ni kweli Baba wa mbinguni, neno lako Mfalme litahubiriwa kwa madhabahu hii. Yes, in the name of Jesus. Neno ambalo unalinganisha kama maji, neno ambalo Bwana linatakaza. Is in the book of John 15 verse 3 inasema tayari mmetakazika na neno nililowanenea. Baba, ninaomba neno tutakalohubiri mahali hapa likatakaze kila mmoja, uongo wa dini ukaondoke, mafundisho ya uongo, mafundisho mapotofu ondoka. You have no portion here. The house of God will be the house of my Father. These are the words of Jesus. Will be called a house of prayer. My God and my Father, we are here waiting for this. Let that be affirmed here in the name of Jesus. No longer will this house be a market. Yes, katika jina la Yesu, my God and my Father. Tunanyenyekea Bwana majeshi, Baba, tukitazamia kusonga pamoja na wewe Mfalme. Uongo ukaondoke, confusion ikaondoke in the spirit, in the name of Jesus. Holy Spirit of God, in you there is no confusion. My God and my Father, every familiar spirit ikaondoke katika jina la Yesu. Baba, ni asante maana umetuahidi kwamba katika utimilifu wa wakati umetuandalia mahali, ukawaelezea wanafunzi wako, na kama sio vile ungewaambia. You are not a man to lie. You are not a man to change. You are the one who was, who is, and who is to come. Biblia inasema ya kwamba in the book of John 3 verse 14, kama vile ambavyo Musa katika jangwa aliinua nyoka wa shamba akamweka mahali juu, akawaambia wote ambao watakaoumwa na nyoka wa kawaida wakainue uso wao wakaangalie hiyo nyoka ya shaba. Walipoangalia walipona. Hivyo ndivyo zama hizi, hivyo ndivyo siku ya leo Kristo ameinuliwa juu, ameinuliwa juu. There was a time akainuliwa kwenye msalaba, na wote ambao sasa walioelewa msalaba wameweza kuokolewa. Siku ya leo hayuko kwenye msalaba, hayuko kwenye kaburi, ameshinda kaburi na mauti, ameondoa kuzimu. The power ambayo ilikuwa inazuia wengi kuona uzima wa milele has been broken. Na kwa hivyo we are thinking and we are pursuing kuishi na yeye katika uwepo wa Bwana. Baba wa mbinguni, asante. But unfortunately, many, many years ago, my Father, even the wakati ambapo wana wa Israeli waliingia Kanani, ikafika wakati wakaweza kuunda mfano wa ile nyoka na wakaiweka, and they burned incense. What a confusion it was. Baba wa mbinguni, tuna cancel that confusion because slowly it has crept into the minds of leaders, spiritual leaders. My God and my Father, tunaomba ya kwamba Siku hizi Bwana majeshi, anga ikafunguke katika jina la Yesu. Kila maroho ambayo imetanda, mawingu nyeusi ambayo imetanda katika anga ya kiroho, ondoka, maana lazima tukafikishe the true worship in truth and the spirit to the Father in heaven in the name of Jesus. Ubarikiwe Bwana majeshi, utukuzwe milele na milele. Baba ni asante, maana kuna jambo unatenda, jambo jipya, ya kale yamekwisha, tazama yote yamekuwa mapya. Baba ni asante, maana Bwana tunaenda Baba kuingia katika hiyo level ingine katika jina la Yesu. Ubarikiwe mfalme na utukuzwe. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Thank you Lord because of this morning. Ninanena baraka kwa kila mmoja. Mungu kawabariki, Mungu kawatendea mema. Baba wainulie kiwango, na Baba saidia wengi wakafunguke macho ya kiroho. Wakati mwingine tunalia because we are confused. Biblia inasema ya kwamba mugeuzwe mawazo yenu by the Spirit that you may know the will of the Father. Sometimes we cry because we don't know the will of the Father. Sometimes we are paining because we cling to the old. Hata zile vitu Mungu ameondoa bado tunazirudisha. No, I speak maturity, spiritual maturity in the name of Jesus. Kulifika siku moja ikafika ya kwamba wakati ambapo the vision of Abraham, the calling of Abraham haikuwa inatimia. Ndio alikuwa amefuatana na his nephew Lot, lakini ikafika siku wakaweza kupart way. Why? Because the calling was on Abraham. Baba wa mbinguni, kuna watu wengi wamebebana na Loti katika familia zao, katika biashara zao. Baba wa mbinguni, they have become men pleasers. My God, help them, my Father, to please you. Let them cry because they want to do your will. Sio kwa sababu ya vile Loti amewasumbua, sio kwa sababu wana part ways na Loti. Hapana, they must part way kwa sababu kusudi lako Bwana halitacheleweshwa na mwanadamu, halitacheleweshwa na chochote kile. You remain sovereign, you remain God. Baba, fungua wengi macho mahali hapa. Baba, naomba wengi wakakomae. If at all they will cry, they will cry of your greatness. They will cry because of what they perceive in the spirit. They will cry because they can understand better. Yes, in the name of Jesus. Machozi ya kujihurumia imefika mwisho katika jina la Yesu. Thank you, King of Glory. Ubarikiwe Bwana na utukuzwe. Wastahili sifa, wastahili heshima. Asante Bwana majeshi, tunapoendelea na maombi siku ya leo, may you order our steps in the name of Jesus. The book of Psalms 119 verse 133, mwandishi anasema, Mungu, may you direct my footsteps according to your word and let no sin rule over us. I thank you because unaweza Bwana majeshi, umeahidi katika Psalms 23 ya kwamba you lead us to the still waters. My God, naomba kila mmoja akakubali kuongozwa na wewe. Sio kwamba neno lako ni sisi tutaligeuza, bali we will be doers of your word. As you lead many, my Father, I cancel the spirit of stubbornness in the name of Jesus. Let their spirit incline with your spirit in the mighty name of Jesus. Baba, ninakuomba wezesha wapendwa hawa kufunguka macho, wafungue macho ya kiroho in the name of Jesus. Humble us, O God, for your purpose. It's not easy, my Father. Baba, lakini unaweza. Help us to die to self and rise to the Spirit in the name of Jesus. The Bible says, for the flesh fights against the Spirit. My God, my Father, let now the Spirit take over. The flesh has disturbed us for long. And now let the Spirit of God, let the Spirit in us, my God, that cries to the Lord, Abba Father, now take over in the name of Jesus. In this fasting season, ninaomba ya kwamba wengi wakafike level ya kwamba they can now control their flesh. They can control whatever the flesh brings. They can understand. They can distinguish when they are thinking and they are walking in the flesh and they long to go and walk in the Spirit in the name of Jesus. The Bible says, for those who are led by the Spirit of God are sons of God. May you raise your sons here. May you raise your daughters here in the name of Jesus. Baba, nakushukuru.
The book of 1 Corinthians 6 inasema around 14, inasema ya kwamba come out of them. Inauliza, what fellowship has the temple of God and the temple of Belial? Come out of them, and I will be with you. I will be your father, and you'll be my sons and daughters. Raise sons in this house. Raise your daughters in this house, O Lord. People who will hear your voice. People who will identify your voice. People who will not follow a stranger. Yes, in the name of Jesus, we bless your name. This is the prayer I pray, that in this month of August, wengi wataweza kubainisha sauti yako. Every familiar spirit has no portion here in the congregation of the righteous. Baba, nakushukuru maana kondoo wako wanakujua, wanajua sauti yako na hawatafuata a stranger. Jesus Christ, the good shepherd, shepherd the church. Jesus, the chief shepherd, shepherd the church. In the name of Jesus. Blessed Savior, we thank you. We give you praise. We give you honor, God. For this we pray, believing and trusting in the mighty name of Jesus Christ. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Mungu wa uzima awabariki, awatendee mema, awaonekanie na awapendelee. Amen. Go with my blessings. I bless you.